Siku moja tu baada ya kongamano la tatu la ugatuzi kukamilika mjini Meru, mbunge wa Kajiado Mashariki Peres Tobiko amesema kuwa ufisadi kwenye kaunti zote umelemaza kutimizwa kwa maazimio makuu ya ugatuzi. Akizungumza katika eneo la Kimalat mjini Kitengela kwenye hafla ya maonyesho ya kitamaduni, Tobiko ameshikilia kuwa fedha nyingi hutumiwa kwa mikutano, marupurupu na ada za hoteli badala ya maendeleo.
Tumesikia corruption iko mingi na hawajajua hii pesa ilikuwa ya kutumia kwa maendeleo. Mimi naona kama ni wale magavana ndio hawajajua pesa inahitaji kutumika namna gani. Na kuambia kwa hakika CDF yenye tunapeana 2% ndio inafanya kazi zaidi kuliko ile 38% imeenda kwa kaunti.
Mwakilishi wa wadi ya Mashuuru Timothy Sayore alipinga wazo hilo akisema kuwa kaunti zote zimeshuhudia mabadiliko kwa kiwango fulani kutokana na ugatuzi. Sayore amekariri kuwa serikali kuu imekuwa ikifadhili serikali za kaunti, tofauti na madai ya magavana kuwa baadhi ya fedha za kaunti zimebanwa na serikali kuu.
Kwa hiyo ni siasa. Ni siasa ya wale ambao hawajaridhika na maneno ya kisiasa, hawajaridhika mambo ya viti, na sana sana hiyo inatokana na chairman wa Council of Governors. Saa hii anapata upinzani kutoka kwa senator wake na anaona kama ni Jubilee ambayo inasaidia. Kwa hivyo hiyo ni siasa.
Baraza la magavana lilipinga vikali matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta katika hotuba yake kwa taifa mwezi uliopita. Katika hotuba hiyo, Uhuru aliwataka magavana kuwajibika na kutumia mgao wa fedha kwa kaunti kufanya maendeleo na sio kwenye ufisadi. Chris Oyer, QTV.